Namshukuru Mungu salama na afya njema.
Bila shaka safari ya kuelekea Kongo.
Ya inshallah, kikubwa dua tu Mwenyezi Mungu atusimamie na tuweze kufika salama.
Unazungumziaje sasa mnaianza safari ya kuelekea kule kwa ajili ya mapambano?
Kubwa kama nilivyosema ni dua na kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama, lakini nia na madhumuni kwenda kuisupport timu yetu ya taifa na kuweza kupata matokeo mazuri. Naamini kwamba mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu, lakini ugumu wa Kongo nafikiri tunaujua vizuri. Kwa hiyo mwalimu Mohamed Morocco pamoja na technical bench lake watakuwa wamejipanga vizuri. Kimsingi mimi nafikiri kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Kikosi umekiona kiko vizuri lakini kwa ajili ya mapambano.
Ya, na ndio maana tukapata moyo wa kwenda kusupport timu. Tuna imani na kikosi. Mwalimu amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Imani na kikosi.
Sawa, Wakongo bwana watufahamu na sisi tunawafahamu, ina maana tunafahamiana. Pengine kutokana na hilo ugumu wa mechi utakuwa mgumu sana.
Mechi naamini kwamba haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa kwa sababu kama ulivyosema tunafahamiana, lakini inshallah mimi naamini kwa maandalizi ambayo timu ya taifa waliopata tutakwenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Ulipata nafasi ya kuwaona bwana Kongo, tunatakiwa tujipange kwa namna gani?
Yeah, mechi itakuwa rahisi. Kongo lazima tukubali kwamba wako juu, lakini tulicheza nao mechi nafikiri ya Ivory Coast Commissioner ya AFCON, mechi ya kwanza tulipata suluhu kwa maana kugawana pointi 1-1. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, lakini inshallah tutakwenda kupambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutapata matokeo mazuri.
Sawa, Kisugu bwana, gusia dabi bwana kidogo bwana.
No. Tunazungumzia timu ya taifa, dabi, acha tumalize timu ya taifa kwanza.
Ukimaliza sasa siku zitakuwa zishaisha.
Sawa, lakini kwamba nafikiri mpaka tarehe 15 tutakuwa tumemaliza mechi. Tukishamaliza tarehe 15, 16 tutazungumzia hilo.
Basi shukrani sana, safari njema.
Asante sana, nami niwashukuru sana.